Katika eneo la Ronda, kaunti ya Nakuru, familia ya Rehema Kerubo, msichana wa miezi 9 aliyechukuliwa na watu wasiojulikana wiki 3 iliyopita, bado wanaishi na kiwewe.
Tangu mtoto wangu apotee, mi sijakaa vizuri juu mtoto wangu alitoka hapa hivi akiwa ni mgonjwa. Nasikia ako na mimi sijui penye ako.
Mtoto huyu aliibiwa alipokuwa akicheza na wenzake, familia yake ikilaumu polisi kwa kujivuta kumsaka mshukiwa aliyenaswa na picha za CCTV.
Wanisaidie kama ni uwezo, waniletee mtoto. Kwa sababu mimi nafanya nini? Mimi nalia. Mimi mwenyewe sina amani. Yeah? Ninakaa na watoto mimi peke yangu. Ni uwezo tu wangeniambia tu mama, tumeshindwa mahali tunaweza. Nione kenye nafanya nini? Naweza.
Familia nyingine inayopitia wakati mgumu ni ile ya Vidik Ibrahim mwenye umri wa miaka 11 aliyepotea akicheza na wenzake Septemba tarehe 14 katika eneo la Bondeni, Nakuru.
Kweli alikuwa anacheza hapo nje, ikakaa kidogo, nikamwambia enda mwambie kuja ingie juu hana hata sweta. So nilikuwa tu narauka asubuhi 5 a.m. Tao namwangalia simpati, namwangalia kwa street children, sijampata mpaka wa leo.
Familia inasema imehangaika isijue la kufanya. Sio kisa kimoja au viwili vimeripotiwa vya watoto kupotea wasionekane hai tena. Tarehe 18 mwezi huu, Jackson Njoroge Munge Kenya, meneja wa kampuni ya Bomalink Concepts, alishtakiwa na makosa 37 yanayohusiana na unajisi na ponografia ya watoto. Akiwasilishwa katika mahakama ya Nakuru, Njoroge alishtakiwa na makosa mengine yanayohusiana na kutumia watoto vibaya na unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wasichana walio na umri chini ya miaka 17. Meneja huyo anashtakiwa kwa kutekeleza makosa hayo katika maeneo tofauti kaunti ya Nakuru kati ya mwezi wa Novemba mwaka jana na Novemba tarehe 4. Alikuwa akifanya madhila hayo akijirekodi, polisi wakieleza walipata picha 92,000 za ponografia zinazoendelea kuchunguzwa.
Now we have almost 3 cases in safe houses for children who are defiled and impregnated, and we are prosecuting their cases through the legal aid.
Takwimu kutoka uchunguzi wa kiuchumi wa mwaka 2023 unaonyesha kuwa watoto 123,373 walikuwa waathiriwa wa dhuluma mbalimbali kote nchini, huku watoto 1,634 wakitekwa nyara na watu wasiojulikana. Familia hizi zinatumai kwamba watoto wao watarejea mikononi mwao wakiwa salama, huku waathiriwa wa dhuluma mbalimbali wakitumai mkono wa sheria kuchukua mkondo mwafaka kuwapa haki. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV, kaunti ya Nakuru.
Na mtazamaji wangu, tunatoa kunradhi kwani hiyo taarifa ambayo imeteka anga inasema hivi kwamba ulimwengu unapoadhimisha siku ya watoto duniani, maelfu ya watoto wamekuwa waathiriwa wa dhulma, ikionyesha haja ya kuweka kwa mikakati zaidi ya kutunza usalama wa watoto. Takwimu kutoka uchunguzi wa kiuchumi wa mwaka 2023 ulionyesha kuwa zaidi ya visa vya watoto 160,000 wanaohitaji usaidizi viliripotiwa, huku visa zaidi ya 100,000 vikiwa ni vya watoto waliodhulumiwa. Mtazamaji, ni taarifa ambayo imekuwa imeandaliwa na mwanahabari wetu Ruth Samuel Chesenge, lakini awali taarifa ambayo tulioipata ilikuwa kutoka kwa mwanahabari wetu Margaret Kimathi. Kumbuka kwamba bado studioni niko na watangazaji wachanga, lakini kwa sasa tuendelee na hili.